Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yapo vizuri, huenda kuelekea siku nzuri, yani Simba Day, mambo yakawa yako vizuri kweli kweli, baada ya wapinzani wao Yanga kuweza kuzindua jezi ambayo imesemwa kwamba ni mbaya, ni jezi ya kijani yenye majengo jengo. Watu wameizungumzia, watu wamesema vibaya. Lakini je, vipi kwa upande wa klabu ya Simba? Tayari kuna jezi ambazo zimevuja kwa upande wa klabu ya Simba. Kama unakumbukumbu vizuri, upande wa jezi za Yanga ziliweza kuvuja hata kabla hazijaweza kutambulishwa. Sasa upande wa jezi za Simba nazo tayari zimevuja, na kila mmoja ameanza kuhoji kwamba hizi jezi vipi ndio zenyewe. Kwa upande wa jezi za Yanga vile vile tulijiuliza kwamba ndio jezi zenyewe kweli, lakini baadaye tukaweza kuona kwamba ndizo ambazo zinatambulishwa. Sasa hizi hapa ndizo jezi ambazo zimevuja, ambazo zinatajwa kuwa ni za klabu ya Simba. Kuna jezi ya ugenini, kuna jezi mbili ambazo zimevuja, lakini pia kuna jezi moja nyekundu. Sasa kwa upande wa jezi nyekundu zitazame hizi hapa jezi mbili ambazo zimevuja, zinataja kwamba mojawapo ni jezi rasmi ambazo zitakwenda kuzinduliwa, jezi za Simba. Na Simba wana mpango jezi zao waweze kuzindua siku ya tarehe 8, yani siku ya mchezo, mashabiki huenda ndo wakazitambua jezi zao. Sasa kuna jezi hii hapa nyekundu, hii hapa ya nyumbani ambayo imevuja, inataja kwamba ndio jezi ambayo klabu ya Simba wataitumia, lakini pia sio hiyo tu, na jezi nyingine hii hapa ambayo imevaliwa na Okra, nayo ni jezi nyekundu yenye rangi nyeupe mikononi kama ambavyo unaona. Lakini pia kuna jezi nyingineyo hii hapa, angalia hapo Mbeti, kuna jezi weupe na wekundu, ni jezi ambayo inatajwa huenda ikazinduliwa. Lakini pia kuna jezi ya ugenini nyeupe hii hapa, na kama ambavyo unaitazama namna hii, hizi ni baadhi ya jezi ambazo zimevujishwa kwa kusema kwamba ni jezi ambazo klabu ya Simba huenda wakazitumia. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza mambo mengi, lakini baadaye tukaona kile kitu ambacho kimevujishwa ndicho chenyewe na ndicho ambacho kiliwatokea wanayanga. Ikavuja, watu wakachukulia masiara kutokana na ubaya wa jezi ya kijani, lakini baadaye mambo yakawa ndio hivyo hivyo, ikaweza kutangazwa. Sasa upande wa klabu ya Simba na wenyewe pia mambo yako namna hiyo, jezi imevuja hiyo hapo. Unadhani kama ndio hiyo wakienda kuitambulisha, ni jezi nzuri au ni jezi ya kawaida au ni mbaya kabisa? Toa maoni yako nami nitapitia.